KASONGO 2022. Nikaomba nyinyi kwa heshima msaidie KASONGO. Naomba msamaha. Watu ya Kimana naomba msamaha. Mimi sikuwa najua hii mtu alikuja na Biblia akanidanganya. Alikuja kumbe ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya nini? Sisi tulifanya makosa bila kujua, tukachukua chui tukaleta kwa boma pamoja na kondoo. Chui imekula kondoo zote. Alianza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G, hiyo akameza. Ameendelea kumeza kondoo. Mimi nauliza, chui afukuzwe kwa boma asifukuzwe? Huyu chui ako kwa boma, namaliza mbuzi, namaliza ng'ombe, tunataka atolewe mbio mbio. Na huyu KASONGO kama hamjui, nimemkimbiza analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Si ndio? Na huyu KASONGO mimi ndio kiboko yake, si mimi namjua. Mimi huyu KASONGO mkinisaidia tutapeleka nyumbani. Mimi ndio nilisaidia KASONGO akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Mjenzi anajua kujenga, pia anajua kubomoa. Mimi nilijenga KASONGO na serikali yake. Mimi mkinipatia ruhusa nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Huyu KASONGO nataka tumuhangaishe. Juzi amekuja pale Ol Kalou, mliona? Nikamuhangaisha, nikamwangalia kwa macho. Unajua nilikuwa nimemtafuta siku mingi, akajilete pahali nilikuwa. Nikaamuka nikamwangalia KASONGO, nikamwangalia kwa macho, nikamwambia we ni mwizi, akiwa ameketi pale. Nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. KASONGO ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Na mimi nilimwambia KASONGO, mimi Riggy G nimeamua hutalala kwa sababu WAKENYA hawalali, SHA haifanyi kazi, biashara umeharibu, umeharibu masomo, wananchi wa Kenya wanahangaika, wanakosa usingizi. Vile WAKENYA hawalali, hata wewe KASONGO tutahakikisha hutalala, si ndio? Harambee! Kimana hoi! Kimana hoi! Mimi nilikuwa hapo Nyandarua na kijana wangu anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau, si ndio? Huyo kijana na ni kijana mdogo wa rika hii ya vijana hawa, akamwangalia KASONGO, akamwambia KASONGO, mimi ndio John Methu, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini watu ya Kimana mimi najua, niko na hakika nyinyi ni wanaume kamili, munaheshimu KASONGO lakini, munaheshimu KASONGO lakini huyu KASONGO safari yake ya kwenda nyumbani tumepanga. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, nimeshikana na Fred Matiang'i, tumeshikana na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Edwin Sifuna, Babu Owino. Tumekubaliana tutatoa mtu mmoja ya kupambana na KASONGO aende nyumbani. Harambee! Harambee! KASONGO aende asiende? Huyu jamaa ametusumbua. Ameingia hapa Kajiado South, hakuna project hata moja ya serikali. Barabara kutoka Ilasit mpaka Taveta alijenga pande ya Taveta pahali yako shamba yake, pande hii hakuna barabara. Ni muongo si muongo? Mambo ya damu, nikiwa naibu wake niliweka 175 million ya kuweka damu hapo Loitoktok ya kufanya irrigation. Hiyo pesa KASONGO ametoa ati kwa sababu ni Riggy G amelete. Wewe KASONGO, hata kama nachukia Riggy G, bora nachukia hii watu ya Loitoktok. Mimi nasema nimetembea jana hapa, hakuna kikigi hata moja ya stima, hakuna kazi KASONGO amefanya hata moja. Na ndio mimi na sina ubaya na kijana rafiki yangu Katoo Ole Metito, lakini Katoo, mimi nakuuliza, huyu KASONGO hakuna kitu amefanyia watu ya Kajiado South. Wewe unatuambia tufuate KASONGO, ametufanyia kazi gani?
Iko kazi KASONGO amefanya hapa? Iko kazi KASONGO amefanya? Na mimi Katoo nilimuuliza siku nimekosana na KASONGO. Nilikosana na KASONGO kwa mambo matatu na lazima niambie nyinyi. Nimwambie nisimwambie? Jambo la kwanza ilifanya mimi nipitane na KASONGO. Aliamua kuua vijana wa Gen Z. Akasema watekwe nyara, wapigwe risasi wakufe. Nikamwambia KASONGO, mimi ni Mkristo, mimi ni baba, mimi ni mzazi wa vijana. Hao vijana walituchagua, hawajakosea sisi. KASONGO, usiue watoto. Nikamwambia KASONGO, tafadhali usimwage damu ya watoto wa Kenya. Akasema ataendelea. Akaita ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Hiyo mtu ndio alikuwa waziri ya usalama. Akaita Soprano akamwambia fyeka hao vijana, ati wameweka kwa jeneza. Mimi nikaita Soprano, nikamwambia Soprano, tafadhali, hata kama KASONGO amesema uwe vijana, tafadhali usikubali kumwaga damu ya watoto. Huyu Soprano ni mtu bure. Akanijibu, akaniambia, mimi nitafanya vile rais anasema. Mimi nilipewa kazi na rais, akisema nimalize vijana, lazima niwamalize. Yeye ndiye alinipea kazi. Hii Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Wewe KASONGO na Soprano, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Nyinyi mumebeba damu ya Gen Z, wewe KASONGO na Soprano. Mambo ya pili ilifanya nikosana na KASONGO ni mambo ya uongo. Ananiambia kwenda anzisha barabara na anajua kuna pesa. Yeye anaanzisha barabara, akifika Nairobi Matinga imemfuata. Mimi nikamwambia KASONGO, mimi ni mzee, mimi ni bwana ya pasta, mimi kazi ya uongo siwezani naye, mimi siwezi kwenda kudanganya Wakenya. Ndio akaanza kunichukia. Mimi nilikosana na KASONGO. Mambo ya tatu ilifanya nikosana na KASONGO ni kwa sababu ya wizi. Akaniambia tushikane tuibe mashamba ya Masai. Nikamwambia mimi si mwizi KASONGO, siwezi iba shamba ya Masai. Akaniambia tuibe mali ya Kenya, nikakataa. Akaniambia Riggy G, wacha ujinga, wacha tukule hii mali hapana ya mama yako, wacha tukule mali ya Kenya tujisaidie. Nikamwambia KASONGO, mimi ni mtumishi wa Kenya, siwezi shikana na wewe kuibia wa Kenya. Tukakosana na KASONGO. Harambee! Harambee! Na mimi ndio naambia Katoo, wewe kama unatembea na mwizi, hata wewe ni nini? Ukitembea na muuaji wewe ni nini? Kama kuna watu ya mlima hapa wanajua, mshera na mokodo, mshera na mokodo, mshera na moishi, mshera na getheji. Wewe Katoo, hatuna shida na wewe. Shida yetu wewe ni mtu ya KASONGO. Na kama unatembea na KASONGO, tukifukuza KASONGO mtaenda nyumbani pamoja, kwa sababu KASONGO ni adui yetu.